Yale ni magamba ya nyoka.
Sasa wewe itabidi nikuache huku uendelee kudili na
Yale ni magamba.
Mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, leo tupo katika wilaya ya Kilwa hapa mkoani Lindi. Pembeni yangu hapa nipo na rafiki yangu anaitwa Abu Twalib kama mimi. Mimi mwenyewe naitwa Abu Twalib Mustafa, huyu anaitwa Abu Twalib. Na leo nitawafundisha kitu cha tofauti kidogo kutoka kwa huyu jamaa. Mimi nitampa room ya kuelezea kile ambacho anataka kutuambia. Alitaka kuniambia mimi peke yangu, nikamwambia hapana, kwa faida ya walio wengi it's better tukawapa option, tukawapa room na wao wakaweza kujifunza kutoka kwake. Sio yeye peke yake. Niko na Best, niko na ndugu yangu pale Abdalla, niko na Mima, niko na Idaya, niko na Aisha. Hao wote wako pamoja katika grupu yao au katika kikundi chao kinaitwa Best Culture Quality Music. Nitaanza kuzungumza na mmoja mmoja. Kiongozi wao yupo, lakini nitaanza na huyu ambaye aliniambia jambo ambalo limenifanya nikamsogeza hapa ili tuweze kuzungumza. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina lako kamili?
Naitwa Abtwalib Idrisa Muhammad.
Uliniuliza kwamba, na sijajua kwa sababu gani umenichagua mimi peke yangu kuniuliza kwamba una kipaji gani. Ni kitu gani ambacho ulirealize?
Kwa sababu kwanza ni wajina yangu.
Wewe ulijuaje kama naitwa Abu Twalib?
Tumezunguka sana mimi na wewe. Nilikuwa nikusikia sana, ila nilikuwa nikinyamaza.
Nimezunguka ile sio sana.
Tumezunguka sana.
Shukuru sana. Ni unawezaje kujua?
Kwamba mtu ana kipaji. Kwa kawaida mtu huwezi kujifahamu kwamba una kipaji. Wewe mwenyewe kujijua kwamba mimi nina kipaji fulani ni ngumu sana.
Kuna watu wanasema bwana, mimi na kipaji cha kucheza mpira. Tunaona kila siku.
Ni uongo.
Sio, na wanafanya pia wanaonekana.
Ili uonekane na kipaji ni mtu ambaye anayekuona ndio anakuambia kwamba wewe una kipaji fulani. Lakini wewe utakuwa unahisi kwamba mimi nahisi na kipaji fulani.
Kwa hiyo mimi nilivyokujibu nilipatia au nilikosea kwamba sijui chochote?
Ni sahihi. Hakuna mtu anajua kipaji chake. Kwa hiyo ukukosea, uko sahihi.
Sasa wewe unawezaje kujua?
Kujua kwamba mtu ana kipaji. Kwamba mtu anapofanya kitu unamuona kabisa kwamba sasa huyu hapa anacheza mpira, lakini hivyo anavyocheza huu mpira sio kipaji chake. Utaangalia tena upande wa pili, unakuja kugundua kwamba kumbe huyu ukiacha kucheza mpira ana kipaji labda cha kuimba, umeona, au ana kipaji labda cha upishi, kwa sababu kupika nao ni kipaji. Iko hivyo. Lakini mwenyewe kujitambua kwamba mimi bwana kipaji changu ni kupika. Unajiweka tu, lakini ili ujulikane kwamba kipaji chako ni kupika, lazima kuna watu wa kufahamu. Akuona kabisa Habiba leo anajua kupika au Abdalla anajua kupika. Hiki sasa ndio kipaji chake.
Mimi nataka hii session leo nibadilishe, niweke kwa namna tofauti. Nataka niipe jina kwa sababu ya mimi mwenyewe. Nataka niipe jina la badilisha maisha. Sasa mimi hapa nilipo nataka na shauku ya kukusikiliza zaidi ili ni kama kipaji changu, kama hicho kipaji ambacho unaniambia mimi pengine ninacho, kama si kama hichi nilichokuwa nategemea mimi unachokifanya sicho, mimi nitafute usafiri nirudi nikaendelee na hicho kingine. Na naomba uniambie sasa, ukinitazama au the way ulivyonitazama katika siku zote ambazo tumeongozana, unahisi mimi ni kipaji changu ni kulima, ni kucheza mpira, au kufanyaje?
Unajua kama nilivyozungumza mara ya kwanza, huwezi kumjua mtu kipaji chake bila kumtazama. Nilipokutazama siku zote, kipaji chako ni kushika maiki.
Mike nimeshika ni karibu mwaka wa 11 sasa.
Sawa.
Lakini kama sio hivi
Nikwambie kitu rafiki yangu. Wewe ndio maana nikauliza hapo kwamba una kipaji kingine kipi, kwa sababu nilishaona kwamba kipaji chako ni utangazaji. Kwa sababu kutangaza pia ni kipaji, japokuwa mtu anaenda hata kusomea. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua vile, kwa sababu najua ni wajina wangu. Kama unahitaji kipaji chochote kutoka kwa hizi tunavyovifanya, basi na mimi nikusimamie ili waje na wewe uwe kama mimi.
asalala. Sasa mimi nimeshindwa kujua na nimekuuliza hapo awali kwamba ikitokea sasa sijakupa jibu kwamba sina, na wewe mwenyewe ukaniambia kwamba mtu hawezi kugundua kama wewe una kipaji mpaka mtu mwingine akuangalia. Niangalizie na hicho cha pili.
Nadhani kwa sababu tupo wote, mimi naamini kipaji chako nitakijua kingine.
Inshallah.
Ila mimi nilikuwa nataka nikuforce sasa uwe kama mimi.
Inawezekana, lakini
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana.
mimi naogopa ile mipango.
Mipango gani unayoogopa wewe sasa? Mfano wewe mpango gani ambao unaogopa? Kwa sababu naamini kila kipaji kina tunu yake. Na ukiondoa uoga, mimi naamini kutoboa ni rahisi sana.
Kuna watu wengine ambao tunaona kama hawana uoga. Kuna siku tulikuwa tumetembea katika maeneo tofauti, lakini siku kadhaa ambazo tumekuwa mimi na wewe nadhani sio za mchaka mchaka sana. Nakumbuka tulikuwa katika mkoa wa Morogoro.
Katika zile sanaa kuna askari walihudhuria kwenye ule mkutano. Wengine walikuwa wanakimbia. Sasa najaribu kujiuliza mbona wanapata nafasi za kwenda kutrain kule, kwenda kujifunza ukakamavu, kwenda kutoa uoga na nini. Tunakuwa tunaamini kwamba hawa roho zao ni ngumu, lakini wanakimbia vile ambavyo mnavionyesha pale.
Kwanza nizungumzie labda upande wa mdudu ule tunayemzungumzia ni nyoka, sio? Nyoka ni rafiki wa binadamu. Kwa sisi ambao tunaamini, sisi ambao tunafanya hizi kazi na tunakaa na wale wadudu, tunaamini kwamba nyoka ni rafiki wa binadamu. Lakini inataka ujasiri. Unajua kucheza na kiumbe ambacho unajua kabisa hichi kina dhuru ni yani kuna roho fulani inatakiwa uwe nayo. Kwa kumuona askari kukimbia nyoka ni kawaida, kwa sababu ni binadamu ana roho. Na kile kitu ambacho hajawahi yani hawezi kukifanya chochote, anajua kwamba ukikutana na nyoka tu ni kudhurika.
Lakini wanapokuwa kwenye mafunzo kule tunaona wanavyowaua, wanavyowafanya nini.
Ni kweli, lakini sasa yeye anamuua kutokana na stukizo lile alokutana nalo, tofauti na unaweza kama nyoka tunaotumia sisi, hawa ni wakubwa. Sasa unakuta anakutana na kanyoka kadogo dogo kama vile sijui vinja kuni sijui ni vidogo dogo vile. Vile anaweza kaviua, lakini sasa kuta mdudu kama yule mkubwa lazima kwanza aanze kutamaki, ni kitu ambacho cha ajabu sana, sijawahi kuona kitu kama hichi. Kwa lazima kwanza akae mbali.
Wewe mara yako ya kwanza ilikuwaje?
Aisee, nilianza kuogopa. Maana sio kukimbia kama wale maaskari, sasa mimi nilipanda hadi miti. Kwa sababu unajua kabisa huyu ni kiumbe hatari. Lakini baadaye sasa nilipoanza kuendelea kufanya kazi na kujifunza, kwa sababu ni kipaji lakini lazima ujifunze, kwa sababu kipaji kisichokuwa na mazoezi huwa kinapotea.
Kipaji kisichokuwa na mazoezi.
Kinapotea. Huwezi kusema kwamba mimi nina kipaji, kweli watu wamekuona una kipaji na unajua, lakini mazoezi huna. Kwa hiyo hutoweza kutoboa.
Kwa hiyo sasa hivi sasa baada ya kuwa umepitia hizo changamoto za kwamba unakimbia, unaogopa na unafanya nini, sasa hivi umeshazoea.
Naam.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanasonga, familia inakwenda fresh.
Familia inaendelea vizuri.
Naam.
Kale kanyimbo kanasemaje kale? Kuna kanyimbo fulani kanapigwa, huwa mnakapiga kale, si mvua yangu jua langu.
Mwanangu anataka kusoma.
Mwanangu anataka kusoma.
Ya kweli.
Ile nyimbo ikipigwa huwa unajisikiaje?
Kuna, unajua sisi wengi ni wazazi. Kuna feeling fulani unaipata kwamba unajua hapa nipo kazini, naitafuta pesa ya mtoto wangu nyumbani. Anahitaji kusoma, anahitaji kula. Feeling fulani inaingia ndani ya moyo ukiwa kama mzazi. Aisa inatokea kwamba hata yule nyoka wenyewe nahisi kama ndiyo mtoto wangu. Kwa
Kuna kitu nimeangalia kwa haraka haraka nikataka kukimbia, unaona pale? Umeona sasa shida hiyo?
Sawa na kazi mwanangu.
Hapo kwenye tobo umeona?
Aha.
Umeona?
Sahihi. Yale ni magamba ya nyoka.
Sasa wewe itabidi nikuache huku uendelee kudili na mtazamaji, utakuonesha na mimi nimeshayaona.
Yale ni magamba.
Sasa itabidi ni unaweza kuyachukua pengine tukayaona.
Hapana. Hapa hawezi kutoka.
Na mlichokuwa nakizungumza ndo hichi sasa, na mimi haya mazingira kama hayatonifaa
Asiana ya okay nani anasukumizika
yanaenda ndani.
yanakwenda kwa ndani kile ukishika.
Sasa wewe na mimi itabidi tumalize hapa hapa. Tumalize hapo. Siwezi kuzungumza na wewe tena.